Unaweza kudhani kwamba tuko Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga, lakini sivyo. Hapa ni Kunduchi, wanapaita Mji Mpya, na wala hapa hapana mahusiano yoyote kwa maana ya kuwa ni tawi ama ni taasisi kwa maana ya klabu ya Yanga. Ni shabiki tu huyu mwenye mapenzi mazito na klabu hii ya wananchi. Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii ni exclusive interview. Utamfahamu kwa majina anaitwa nani, lakini pia utafahamu ilikuwaje mpaka kitu cha namna hii kimekuwa kama ambavyo nakiona mbele ya macho yako. Bwana kwema kaka, wanakuita nani hapa?
Kwema. Mimi naitwa Samson Ramadhani Kadege almaarufu Mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga. Imekujaje hiyo?
Ni mapenzi ya dhati ya Young Africans, wa majirani na wananchi wenzangu wakanibatiza hilo jina Mzee wa Young Africans.
Na umekuwa mtu wa hapa kwa muda gani sasa?
Niko hapa Mji Mpya toka 2008 ndo niko hapa, niko mpaka sasa hivi na makazi yangu ni hapa hapa, na hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi.
Okay. Na pengine ulikuwa shabiki wa Yanga tangu kipindi hicho ama umekuja juu juu tu umeibuka?
Hapana, mimi ni mshabiki wa Young Africans toka mwaka 90. Ndipo nilipoipenda Young Africans mpaka hivi leo, na sijui nitaiacha lini.
Una mpango kumbe?
Sina, yani nitakapoondoka duniani na hizi ndo nitakuwa sasa muda wangu umeisha, nitawaachia vijana wangu waendeleze.
Sawa. Kitu kimetugusa sana, tukaona hapana, ngoja tuje tuzungumze na wewe kwa sababu ni nadra sana mtu kufanya kitu kama hiki. Tuzungumze, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje ukaamua kwanza ngoja nifanye kitu cha namna hii?
Kufanya hivi ni huu ni mwaka kama kwa hapa ni mwaka wa 3. Hii nyumba yangu nimejenga sasa hivi na miaka 3. Lakini mimi nilianza kuwa Young Africans kwenye biashara zangu ndogo ndogo na nini, wanapokaa naweka bendera, napokaa nakuwa na jezi original kabisa ya Young Africans. Naona basi ikaniendea hivyo hivyo, nikaona sasa kwa nini hata napoishi kwa nini pasiwe Young Africans? Unaona? Kwa sababu uwezo wa kukaa pale klabuni sina. Na mimi natamani ningekuwa pale sasa ndio nyumbani kwangu. Nikaona kwa sababu na kidogo hiki, ngoja nijaribu kutengeneza kitu fulani ambacho hata nikiwa nyumbani kwangu nasema mimi ni Yanga. Mimi mwenyewe nijijue mimi mwenyewe kwamba mimi ni Yanga. Kwa sababu wakati najenga hii nyumba nilikuwa nimejenga mahususi kama hivi unavyoiona. Nitamani niliangalia jengo la Young Africans, nikasema sasa siwezi kujenga gorofa na wala siwezi kujenga flat. Unaona, nitajenga hii design, unaona, ya kuficha bati, lakini itakuwa ina rangi za kijani na njano na bodi nini hivyo. Unaona, nitatumia rangi tatu: njano, kijani na nyeusi, kwa sababu ndio rangi nilithibitisha kabisa hizi ndio rangi mama za Young Africans. Kwa hiyo kwa bahati nzuri baada ya kufanya wengi wakavutiwa, hata mimi nikaipenda. Napenda sana nyumba yangu. Yaani nikaa hivi nafurahi. Hata nikisafiri muda mrefu anamisi nyumbani, anada. Sababu nikilala nikiangalia bodi naona njano, nikiangalia ukuta ndani kijani, naona bwana skati nyeusi, kutoka nje nikiangalia sina tofauti sana na kuwa pale.
Majirani wao walichukuliaje hiki ambacho umekifanya? Wengine bwana mzee bwana, mbona afanya vitu vya kijana vya vijana hivi, nakuwaje kukutana na mazingira namna hiyo?
Yani mwanzoni watu waliniona mshamba. Yani kuna watu walikuwa wanasema wewe nini unatafuta kiki si nini nini nini, lakini hawakugundua nini kilicho ndani ya moyo wangu. Nilimwambia mimi nafanya mimi. Hizi rangi ni gharama kubwa sana. Katika rangi za gharama kubwa ni rangi hizi unazoziona, ndio zina gharama ya mwisho kwenye rangi hizi. Lakini nimefanya mimi kwa maana yangu mimi, sikuwajali. Lakini sasa hivi wameshasema kabisa bwana, unataka kwenda wapi? Kunduchi Mji Mpya. Utapita kwa Mzee wa Yanga pale, ukifika pale kwa Mzee wa Yanga nisubiri au soge mbele kidogo. Unaona? Au mtu anakuja anakuambia niko kwa Mzee wa Yanga hapa, wewe njoo hadi kwa Mzee wa Yanga, uliza mtu yote tu.
Kwa hiyo sasa baadaye ndio ameanza kuona kumbe huyu mtu alikuwa na mawazo gani. Kwa hiyo ukianza kitu inakuwa ni kigumu.
Kwa upande wa mke wako sasa, tusogee kivulini huko kidogo. Wife akuwa anakupa tabu tena, mambo mpira tena natoka wapi kabla ya kuzoea?
Mwanzo alikuwa ananipa shida kidogo. Nikamwambia twende uwanjani, anaona kuna vurugu, si kuna nini. Nikamwambia Yaani unapokwenda kwenye mechi ya Young Africans jiamini. Si uko na mimi? Jiamini. Kipindi wakati tunatumia hatujachukua gari, tulikuwa tunapata shida, unaenda kwenye daladala, siku zingine mkichanga kwenye matawi, mnaenda na nini, akawa kama usumbufu. Lakini kipindi hiki ye mwenyewe anafurahia. Mnaenda bana, bado tumechoka, tukae hapa kidogo. Tutakaa, tuendelee na safari, mnaenda nini. Kwa sababu imekuwa kama tabia yake. Siku una muda ya kwenda, akwambia tuenzetu uwanjani bwana. Leo tunaona kama tuko bored sana. Basi mnaenda.
Tumezungumza mengi, ngoja sasa aje wife naye kidogo atuambie mawili matatu ya kwake, pengine tunaweza tukapata kilicho tofauti zaidi kabla ya kwenda kule kijiweni kwako kuzungumza mawili matatu.
Hamna shida.
Shukrani. Tumewavamia. Pole na majukumu.
Nashukuru.
Walikuwa wanashughulika ndani.
Nilikuwa
Kwa majina tungependa tukufahamu, naitwa nani?
naitwa Lea Blackson Mwamba.
Bwana Jamali kwa anatuambia bwana ulikuwa msumbufu msumbufu sana kipindi ambacho yeye alikuwa anaita masuala yake haya ya Yanga Yanga.
Nilikuwa sielewi, yani nilikuwa sielewi kabisa. Yani naweza nikasema nilikuwa sielewi mchezo wa mpira. Kwa hiyo yani ushabiki nikawa sina.
Ulikuwa unafikiria nini sasa kwamba bwana ndo tayari ameanza kuchetuka ama ilikuwaje? Picha ambayo ulikuwa unaipata kichwani mwako.
Kwa sababu kuna watu wengine nawaona ni mashabiki na sio wanaume hadi wanawake. Nilikuwa na marafiki ni mashabiki lakini mimi nilikuwa sipendi mpira. Sipendi nanili ushabiki wa mpira.
Kwa hiyo ni Yanga wewe bwana kwa sababu ya bwana mkubwa.
Kwa sababu yake yani ninavyokaa jinsi yeye alivyokuwa na mapenzi na Yanga. Mpaka ilifikia hatua siku moja ilichezaga Simba na Yanga wakafungwa goli moja akazimia. Kuanzia hapo ikabidi nianze tu kupenda kidogo kidogo ili niwe na mshawishi au namtuliza, yani yule morali wake usipande sana kama wa Kimasai kwenye Yanga.
Mara ngapi umeshuhudia michezo ya Simba na Yanga ukiwa uwanjani?
Hapana, sijawahi kwenda, ni ile siku tu ya wananchi ndo nilienda. Huwa ananiambiaga twende twende, lakini mimi sipendi kwenda. Ila yeye huwa anaendaga mara nyingi sana, yeye anaendaga.
Majirani wanasemaje? Maana hii nyumba tofauti ukiangalia na nyumba nyingine, hii ni nyumba tofauti.
Yani sijui naweza nikasema tumekuwa maarufu, sijui amejizolea umaarufu, yani sielewi. Maana hapa imekuwa yani kama kill off. Mtaa huu wote wakipata mgeni wa kupita njia hii, yani ni hapa. Wengine wanafungua geti wanaingia, nimeshafika. Wanapiga simu, nimeshafika niko hapa. Baadaye wanakuja kuambia ala, kumbe sio hapa, ila nimeambiwa nifike kwa mzee wa Yanga. Basi anaelekezwa, anatokea hapa tena, anaenda huko ambako amenanili, anatakiwa kwenda yeye.
Basi nashukuru
Asante.
sana. Tumezungumza mtazamaji wa Mwananchi Digital na mke wa shabiki huyu maarufu maeneo haya kwa club ya Yanga. Ngoja twende kijiweni kwake, sehemu ambayo bila shaka unapata riziki huko kwa namna moja ama nyingine.
Kwa namna moja na nyingine ndio.
Ngoja tufike huko tukazungumzie mambo ya kimpira sasa. Unaionaje sasa Yanga ya msimu huu? Tuzungumzie na mazingira, maana kuna misimu mlitabika hapa.
Of course itaabika, lakini sasa hivi Mungu ameshaleta rehema zake.
Ngoja twende huko. Namuona Shadrack Nsajigwa Fuso na Del Harubu Cannavaro. Kwa nini hao wachezaji ndio umewatumia kwenye bango hapo?
Hawa wachezaji bwana, enzi zao walitumikia Young Africans kwa moyo wao wote, bila makando kando, bila maslahi yoyote kabisa. Walikuwa wanafanya kazi.
Kwa sasa hivi nataka kuwafananisha na nani kwa kikosi cha sasa hivi?
Sasa hivi ukimwangalia mtu kama Cannavaro namfananisha na Mwamnyeto bwana.
Ukiangalia mtu kama Shedrack Nsajigwa namfanisha na mtu kama Faisali, ni watu ambao wanaitumikia Young Africans kwa moyo, kwa moyo, si kwa ajili ya vitu vingine, ni kwa moyo wao wote.
Naona pia na huku rangi imetawala zile zile rangi za wananchi.
Hizo ndo rangi kuu za nchi hii.
Hii biashara ilikuja baada ya kule ama ilikuwepo hii kabla ya kule?
Hii imekuja baada ya pale. Mimi nilivyohamia huku, kwa sababu nilikuwa sikai huku. Nilivyohamia huku ndo nikaanza kutengeneza hivi biashara vidogo vidogo. Kwa sababu na sehemu nyingine na biashara nyingine, lakini tofauti kidogo na hapa.
Lakini ukiangalia hapa mashabiki wa Simba bila shaka watakuwa wanapata tabu hapa. Mnawezaje sasa kuwapata wateja ambao ni mashabiki wa Simba?
Unajua Young Africans na washabiki wengi sana. Alafu unapokuja kufanya muamala, wewe unachagua hili moja. Unataka muamala upate, unaitaka Yanga uipate. Sasa ukiona tu bwana mimi nipeni muamala niondoke, sawa. Kama una shida nyingine ya Yanga uliza, tukuelekeze, kwa sababu sasa hivi tunasajili sasa hivi wanachama wanajisajili na nini, unaweza ukapata fursa, kwa sababu nafasi zilijaa mwanzo, lakini sasa hivi tumetoa fursa. Tukishamaliza watu wakishapewa nani zao, wakishapewa kadi zao, utapata shida. Kwa hiyo ukija hapa unaweza ukapata neema ukawa mshabiki wa Young Africans, kwa sababu kuwa mshabiki wa Young Africans pia ni neema pia.
Maana kuna mashabiki wengine wa Simba lialia, yani wakishaona kwamba rangi hizi bwana kwao bwana ni tabu kidogo. Uone hapo kama kuna shughuli mtihani huo.
Wale wana act.
Yaani sawa sawa na wewe ndio kufanya muamala kwenye duka la Simba lialia. Yaani unaona kabisa kwamba sasa huyu mnyama huyu.
Wale wana act hawana msimamo. Wale wana act. Ukija wewe unataka kutoa utaki? Bana nitolee blaza, nitolee tu mwanangu, ila pamependeza blaza. Safi sana. Kumbe mnajua eh. Kwa hiyo ndio hivyo. Sijapata changamoto kwa kweli. Sijapata changamoto kwa sababu jamaa sisi ndio tumewatangulia. Kwa hiyo lazima tufuate. Lazima tufuate.
Hali ya kibiashara ikoje kwa maana ya tangu ulipoanza na sasa hivi biashara ikoje?
Biashara sio mbaya. Kuna kipindi unaweza ukapata loss, mteja akaja labda ikawa namna gani, lakini mambo ya sio mabaya. Mambo ni mazuri na ndio maana tupo mjini. Tunapambana nao.
Basi tuelekee kwingine tukapaone.